Ya afisa maendeleo ya jamii, mratibu wa mikopo manispaa ya Shinyanga, halmashauri pamoja na ofisi ya Rais na Mama Samia Suluhu Hassan kuona changamoto nyingi za vijana kukosa mitaji na kuweza kujiendeleza kiuchumi, ikaonelea irudishe mikopo 10% za mapato ya ndani, ambapo mikopo hiyo inatolewa katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Katika mikopo hiyo imegawanyika, 4% ni asilimia za wanawake, 4% nyingine ni asilimia ya vijana na 2% ni asilimia ya walemavu. Katika hiyo mikopo tumefungua dirisha, nadhani Rais alifungua, ilikuwa ni mwezi wa 10, ambapo mikopo hiyo imeanza kutolewa. Kwa hiyo maombi tumeanza kupokea na taratibu za mikopo tayari zimeanza. Taratibu hizo za mikopo zinafanyika ikiwa ni vijana kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 45. Na katika hao vijana wawe ni wajasiriamali, yani wenye kipato halali. Na katika hao vijana wawe na namba za NIDA. Na katika hao vijana wawe ni wakaazi wa eneo husika. Kama unaishi kata ya Mjini, tutegemee kukuona ofisi ya kata ya Mjini. Kama unaishi Ndembezi, tutegemee kukuona Ndembezi. Hata kama wengi wetu wanasema kwamba shughuli zao zote wanafanyia mjini, lakini wao ni wakazi wa kata tofauti. Sisi kama serikali tunaamini kwamba hatuwezi kukupa wewe mkopo kulingana na biashara unakofanyia, isipokuwa tutakupa wewe mkopo kulingana na eneo unaloishi, ili tuwie rahisi sisi kuweza kufuatilia marejesho vizuri bila kukwama, kwa sababu taarifa zako zote watakuwa nazo viongozi wa serikali. Sambamba na hilo, pia tunatoa mikopo hiyo ya wanawake, ambapo wanawake nao watajiunga. Kujiunga huko ni kuanzia watu 5 hadi 10, lakini vigezo vyao wanawake ni kuanzia 18 nadhani mpaka 60. Sambamba na hilo, kwa walemavu wanapatiwa mikopo kwa mtu mmoja. Shuhuda wangu wa kwanza ni Happy ambaye mko naye humu, tulimpa mkopo wa shilingi milioni 10 kwa ajili ya biashara ya bajaji. Kwa hiyo mnaombwa na mnatakiwa kwa wale ambao ni walemavu kuweza kufuata taratibu za kupata mkopo, na mkopo huo unatolewa kuanzia mtu mmoja hata wawili kama kikundi.
Umeelezea namna ya utoaji mikopo, nimekuelewa vizuri. Umesema kwa mtu mmoja mmoja, wawili au kikundi. Nilikuwa ninaomba kujua kwa mtu mmoja vigezo vyake vikoje, au watu wawili vikoje vigezo, na kwa kikundi pia. Nataka kujua vigezo vyake ili tujue ni kwa namna gani sisi tunaweza tukashiriki.
Ni mlemavu kulingana na hali aliyo nayo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikampa fursa kwamba anaruhusiwa kuomba mkopo akiwa yeye mwenyewe, lakini kigezo chake cha pili ni atajisajili kama BRELA. Kwa hiyo atakuwa kama kampuni. Kwa hiyo atapata zile taratibu zote zinazohusu kampuni, atapatiwa mkopo, lakini atapewa mkopo huo halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Wakiwa wawili mpaka hao watano watajisajili kama kikundi. Taratibu ya kwanza watapaswa wawe na katiba. Taratibu ya pili watapaswa wawe na uongozi ndani ya katiba. Taratibu ya tatu watapaswa wawe na account, yani wafungue account kwenye benki yoyote. Taratibu ya nne watapaswa wawe na namba za NIDA ambazo zitaingia kwenye mfumo kwa ajili ya usajili. Taratibu ya tano kama sikosei, wataenda kutambulika ofisi ya mtendaji wa mtaa husika wanaoishi.
Ningependa kujua ni swala moja. Mwaka juzi kilitokea kitu kama hiki. Mlitangaza pia nafasi za vijana kuomba hii mikopo. Vijana wengi walijitokeza wakasajili vikundi, lakini changamoto kubwa katika tuseme hizi manispaa zetu ni kama kulikuwa na mlolongo wa kuhitaji vigezo vingi sana vya kumtambua huyu kijana. Sasa sijajua katika awamu hii kama ameamua kurudisha hii mikopo ya asilimia 10 kwa haya makundi ya vijana na hawa watu wenye ulemavu, sijajua amekuja na mpango upi sasa kwa ajili ya kumsaidia huyu kijana, na kama kuna namna yoyote labda kupunguza haya mahitaji, kwa sababu mahitaji yakiwa mengi pia kunakuwa kunatengeneza njia zingine ambazo mtu anaweza akafanya namna nyingine kwa ajili ya kupata huo mkopo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanzoni ilikuwa inatoa mikopo kwa vijana kwa kutokuangalia makazi yao, lakini pia hasa wale wahusika wa eneo husika. Lakini kwa sasa hivi baada ya fedha nyingi kupotea, serikali ikaona iwatambue vijana wa eneo husika, ndio kigezo cha kwanza. Yaani wewe kama unaishi Tambukareli, kata ya Ndembezi, tunategemea kwamba kila mtu anakufahamu. Leo kesho ikitokea ya kutokea umeshindwa kutimiza masharti ya mkopo wa serikali, sisi tutatafuta eneo unaloishi, tutakuja kwa mwenyekiti, tutafika unapoishi. Kwa hiyo awali tulikuwa tunapata shida kwa sababu wengi hawakuwa wakazi wa eneo husika, ila walikuwa wafanyabiashara wa eneo husika. Kwa hiyo ikawa inatuia vigumu, unampa mtu mkopo anaishi Kitangiri, namna ya kumpata ikawa ni ngumu. Lakini kwa sasa hivi serikali imeweka hilo, cha kwanza. Cha pili, taratibu zilizowekwa na serikali ni taratibu ambazo zimeshafanyiwa tathmini kwamba ili watu wapate mkopo bila wanasema chenga, ni lazima watimize vigezo hivyo: ukazi, namba ya NIDA, kingine ambacho ni shughuli inayotambulika. Kwa hiyo wewe kama kijana, cha kwanza jitambue, manake vijana wengi sisi tunaogopa kufanya biashara zile za yani tunahisi aibu. Huwezi kutembeza viazi, huwezi kuuza vitumbua, huwezi, ile ni biashara. Mimi ninachoamini kwamba kile ambacho ni halali kinachokupa wewe riziki, hiyo ni biashara. Haijalishi utachomwa jua, haijalishi utapanda sijui daladala, utavaa suruali, sijui utavaa, yaani wewe cha msingi unaangalia wanaita maokoto, si ndivyo? Kwa hiyo vijana wengi ukiangalia kwenye marejesho, wanaotusumbua sana ni vijana na wanaotusumbua sana ni walemavu, kulingana na kwamba yani anapata fedha, lile lengo aliloliandikia wakati anaandika andiko mradi halifuatilii wala halitimizi tena. Anapata fedha, anaenda ananunua smart, inaitwa simu nzuri, si ndio? Ananunua simu, ananunua nguo. Kwa hiyo lile lengo la mkopo aliyoombea linakuwa changamoto. Kwa hiyo kama vijana wengi wangekuwa wanafata ule utaratibu ambao serikali imeuweka kwamba mimi sawa, nimeomba na chomelea, si ndivyo? Umepewa milioni 10, simama na kuchomelea. Kuchomelea kutakulipa, utalipa rejesho, utapata mtaji na utajiendeleza. Umeomba kwenye wanaita ufugaji wa nguruwe, simama kwenye ile nia na lile lengo lilo liweka, kwa sababu mpaka umeweka wazo, ina maana wewe tayari unaweza, si ndivyo? Kwa nini usitekeleze? Kwenye kutekeleza pale vijana wengi ndio inatuia vigumu, lakini niwatie moyo, hakuna mtu aliyevuka stage. Ukimfuatilia Gilitu ana stage yake, ukimfuatilia Jambo ana historia yake, si ndivyo? Kwa hiyo wewe ulivyo hivi, jiamini, amini kile unachokifanya na amini kwamba ninapoomba mkopo serikalini Nia yangu ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ili niweze kujiinua mimi kiuchumi. Ajira za sasa hivi zinasumbua, kwa hiyo vijana wengi wanajiajiri. Katika kujiajiri, basi simamia kile ambacho wewe unaamini ndicho kitakuinua.
Naomba kuuliza au kujua, sawa, tumeshajua zile taratibu za kupata mkopo na hivyo vigezo. Mtu anapochukua mkopo, yani utaratibu wa marejesho unakuwaje? Maana ni mkopo tayari, lazima kuna kurejesha.
Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka utaratibu kulingana na mkopo uliouchukua na shughuli unayoifanya. Kuna mkopo ambao utarejesha ndani ya miezi 16. Kuna mkopo utakaoweza kurejesha ndani ya miezi 12, 15 I mean. Kuna mkopo ambao utarejesha ndani ya miaka 2, kuna mkopo ambao utarejesha ndani ya miaka 3. Yaani itategemea na shughuli ulio nayo. Kuna shughuli nyingine ni processing, yani kwa mfano unatengeneza sabuni ni processing, kwa hiyo inahitaji prolong, muda mrefu. Kuna kazi au mradi unaweza ukaandika kwamba nashona cherehani, si ndivyo? Ile itakutaka wewe ulipe ndani ya miezi 16. Maana yake sisi hapa tuna matazamio yetu. Tutakapokupa fedha kuna matazamio ambapo serikali huwa inawapa matazamio ya miezi 3. Yaani pale wewe sasa kama ulikuwa hujajenga sijui kibanda, ulikuwa sijui yaani maandalizi yale hela unayo, si ndio? Unaanza sasa kufanya vile vitu vyote vya msingi. Utajenga kibanda kwa ajili ya kuweka nguruwe, utanunua nguruwe, utanunua chakula cha nguruwe, si ndivyo? Utaweka sijui vitu gani, yani vile vyote yale ni mahitaji. Kipindi cha matazamio ni miezi 3. Kwa hiyo pale utatathmini, je, biashara yako itaenda kama ulivyokusudia ama. Kwa hiyo katika hicho kipindi cha miezi 3, mwezi wa 4 ndio utaanza kulipa hela ya serikali, utaanza kufanya marejesho, na katika hayo marejesho utayalipa kulingana na mkopo uliopewa. Umepewa milioni 1, utaichukua milioni 1 utagawa kwa miezi hiyo ambayo utakuwa umefunga mkataba na serikali. Ukipewa milioni 50 itagawiwa kulingana na miezi hiyo ambayo umefunga mkataba na serikali. Hauta wanaita nini? Yaani hauta kurupuka tu ukasema kwamba sasa miezi hii tutalipa miezi 5. No. Yaani utafunga mkataba na serikali na utaona kiasi ambacho serikali imegawa ambacho utakilipa kila mwezi mpaka deni lako hatua ya mwisho itakapofikia.
Mimi napenda kujua ofisa kwenye upande wa mikopo, umesema kwa watu tofauti na walemavu tunatakiwa tutengeneze vikundi kwa ajili ya kuomba mkopo. Sasa sijaelewa mnatumia mfumo gani? Hiyo hela inatolewa kwa kikundi, yaani inaombwa kama kikundi, alafu ile hela inagawanywa kwa kila hitaji la mwanakikundi. Anahitaji kama mimi nahitaji milioni kadhaa au na mwenzangu huyu anahitaji milioni kadhaa. Hapo sijaelewa. Zikisha hela tumeshaomba kama kikundi, zitagawanywa tena, kuna mgawanyiko tena katika wale watu, pengine mmeomba watu 6 au 7, kuna mgawanyiko tena hapo, au hela inatolewa kama ya kikundi na urejeshaji inarejesha kama kikundi, sio mtu mmoja mmoja. Nataka
Fedha ya serikali inatolewa kwa wanakikundi hao watano kama ulivyouliza, lakini katika hao wanakikundi watano itategemea. Kuna wengine wanakikundi watano wanataka kusuka nywele saluni ya kike, wao ni watano lakini wana mradi mmoja. Katika hao watu watano watapigiwa hesabu kulingana, kwa sababu wanaita nini? Wanaita ofisi, si ndio? Itakuwa eneo moja na hela hiyo itakuwa na nia moja, na katika hiyo hela ukituandikia mle andiko mradi, utaorozesha mahitaji ambayo wewe unataka serikali ikufanyie. Ukituandikia wanaita, nimetoa mfano saruni, si ndio? Utasema nataka ninunue linaitwa nini lile dryer, si ndio? Sijui 500,000. Nataka ninunue stima sijui shilingi ngapi.
Nataka ninunue lile la kuchana hivi, si ndio? Vichanuo, si ndio? Mafuta, rasta, wigi, yaani namna wewe utakavyopangilia kile kinaitwa kikundi, na ile fedha itaingizwa kwenye akaunti ya kikundi, na ile fedha itatolewa kwa watia saini waliowekwa kwenye katiba. Hao watia saini mtaandika muhtasari, mtamwandikia meneja kama ni OMD, kama ni CRDB, kwamba tunaomba kutoa fedha shilingi kadhaa kwa ajili ya kununua vitu kadhaa kwa mchanganuo ufuatao. Kwa hiyo mtamwandikia yule meneja, ule mnavyomwandikia meneja kupitia kwa afisa maendeleo ya jamii wa manispaa, kupitia kwa afisa maendeleo ya jamii wa kata, kupitia kwa afisa mtendaji wa kata. Kwa hiyo mtakapokuja ofisini, nia yenu mnataka kwenda kutoa fedha kwa ajili ya kununua yale mahitaji. Sisi tutawasainia, si ndivyo? Tukisha saini tutawaelekeza manispaa, mtaenda kusainiwa, lakini nia tutaangalia vile vitu ambavyo mmeviorodhesha pale, mna nia gani? Maanake wengi wetu kilichosababisha mpaka hela za serikali zisirudi ni kwa sababu walikuwa wakipewa fedha wanaenda kugawana, lakini fedha ile kama mmesema ni saluni, basi itumike pase kwenye saluni, kwamba tunataka kununua dryer. Tunachokitegemea siku ile ya kwenda kununua dryer, tutatakiwa mimi nitakuja kuhakiki vile vitu. Umeniambia unanunua dryer 5, nizione dryer 5, rasta 20, nione rasta 20. Kwa hiyo fedha hiyo itawekwa kwenye kikundi na itatolewa na wanakikundi ambao wamefanyaje, wamewekwa kwenye katiba. Kama ni watano wanakikundi, mmesema labda wawili wataenda kutoa fedha au watatu. Kwa hiyo fedha hiyo itatolewa kwa mfumo huo. Kama wanakikundi ni watano lakini wana shughuli tofauti tofauti, akaunti itakayofunguliwa ni hiyo, na katika hiyo akaunti moja mtaandika, maanake fedha zipo na mtaziona zipo, mtaenda kutoa bank statement. Mtakapoziona zile fedha zipo, mtaandika maandiko mradi ya kila mmoja. Hamtaenda kutoa hela zote. Awamu ya kwanza mmewekewa labda milioni 10, zile hela zote serikali imeweka milioni 10, lakini awamu ya kwanza mtatoa milioni 5 au 7. Mkisha andika mkaomba kutoa, wewe una saluni, wewe una duka, wewe sijui una wanaita nini ile kuchomelea, ile fedha kila mtu ataandika andiko mradi, kwa sababu kwenye yale maombi ya mkopo mliandika. Utaandika vile yale mahitaji yako ya awali ambayo unataka yanunuliwe, na mwenzio naye ataandika, na mwenzake naye ataandika. Kwa mfano andiko letu linataka milioni 15, lakini kwenye akaunti tumewekewa milioni 50. Tutaenda kudraw zile milioni 15. Baada ya kudraw, mimi Blandina niliandika na nataka nini usukaji, nilioandika nimeandika milioni 5, nitapewa milioni 5. Ameandika uchomeleaji milioni 3, atapewa. Ameandika sijui nani nani kupitia ile hela. Yani mtaanza kila mtu kujimegea kulingana na mradi unao ufanya, sambamba na marejesho. Siku ya marejesho ikifika, nategemea nipate ya saluni, uchomeleaji, sijui duka, yani zote tumeandikiwa pale labda milioni 2, nategemea nizikusanye nikiwa kama muhasibu, si ndio? Alafu nikadampu kwenye control number ya halmashauri, ile risiti nitoe kopi. Huyu aliyenipa milioni 2 nategemea na yeye ameandika na amesaini, au ameenda kuidampu moja kwa moja kwenye control number. Atakachonionyesha mimi kama muhasibu ni risiti, akiwa na yeye ametunza nini risiti yake nakala, na huyu ni hivyo hivyo.
Baada ya hayo yote tutaangalia sisi kwenye mfumo wa serikali, wewe unacholipa, anacholipa ushona, anacholipa anaisuka, anacholipa na, yaani tunataka tupate toto ndani ya mwezi mmoja, kama mliambiwa milioni 3 zifike milioni